Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapenzi wa klipu zangu, wapenzi wa mafundisho yangu, wapenzi wa elimu zangu, mimi ni ndugu yenu Babu Haji, napatikana Dar es Salaam, Buguruni Malapa. Ni mtunzi wa vitabu vya tiba na vya dua. Pia natengeneza fimbo za ajabu, na pia natengeneza kete kwa ajili ya kuweza kutizama majambo fulani fulani. Pia natengeneza karata ambazo nadhani mmeshaziona hata huko mitaani. Karata hizo zina picha ya Babu Haji kwa juu kwa ajili ya utabiri. Karata hizi zina nguvu ya kuweza kutizama majambo. Karata hizi ambao wanazo basi wanafaidika sana, na ukitizamiwa kwa kutumia karata, karata inachambua vizuri sana. Tuna goli ngapi inajua, mgonjwa anaumwa nini zinajua, tatizo limetokana na nini zinajua, ninamtibu mgonjwa wangu atapona au la, japo ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zinajua. Kinachomsumbua ni mapepo au ni ugonjwa wa kawaida, zinajua. Kwa hiyo ukipata karata zinaweza zikakusaidia zaidi katika majambo yako. Asante sana na wabeja sana kundegereka soda ya ngeni. Ye mutama urakoze. Haki ya Mungu ni kabambe kabisa, Babu Haji ni kabambe. Asante sana soda ya ngeni. Asante sana nyanya. Leo niko na tiba ya kutumia mnyanya. Nyanya ni mboga. Nyanya ni kiungo katika mboga. Nyanya ni tunda ambalo linatumika sana sana sana, na mnyanya nadhani unapatikana duniani kote. Nyanya ni tiba nzuri sana, lakini utizame jinsi ya kuweza kuitumia katika upande wa kunywa, kwa sababu nyanya nyingi zinatumika na dawa nyingi sana, yani zinapuliziwa madawa mengi sana. Kwa hiyo unaweza ukaitumia bila kusafisha vizuri majani yake, ukakuta kwamba unajiharibu badala ya kujitengeneza. Kama jigari, badala ya kujitengeneza unaliharibu. Kwanza kabisa, nyanya inatibu fangasi sugu. Kama una tatizo la fungus ya kuwashwa, mabalango, mapunyenye, mashilingi, basi ponda ponda ile nyanya. Kisha ponda ponda, kisha paka sehemu yenye balango au paka kwenye mambo ya fungus, iwe ya miguu iwe ya chini. Unaosha vizuri kabisa, alafu unajikausha, panakauka. Ponda ponda ile mnyanya vizuri, kamua yale maji yake, weka ile mahali, fanya hivyo ndani ya siku 3, halafu nipe majibu. Dawa hii ni mzuri sana sana. Lakini kama fungus zimeshakuwa sugu sana, basi chukua ile nyanya, ponda ponda, kisha kamuliamo kidogo maji ya limao, changanya changanya vizuri, paka sehemu hiyo siku 3 tu. Inshallah nipe majibu, patakuwa pamekauka kabisa na huyo fungus atakimbia. Hiyo ndiyo maajabu ya mti wa mnyanya. Pia mnyanya unatibu sana madonda ya tumbo. Majani ya nyanya ukiponda ponda ukatengeneza kama juisi, ukatengeneza na maji kidogo, ukawa unakunywa ujazo wa kikombe cha kahawa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Kisha nenda hospitali kapime uone maajabu ya mimea hii tuliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshusha kila mti una sababu yake, na kila mti umeshushwa na malaika wake. Ndio maana huwa nawaambia hata uchumaji wa miti, ukataji wa miti, uchumaji wa majani, wa manyasi, inatakiwa kuuchuma kwa kutumia adabu kubwa sana, kwa sababu ni viumbe ambao wako hai, wanakula, wanakunywa, wanapumua. Ukitaka kujua inapumua miti, chukua tu kamti ambako bado ni kadogo, alafu kafunike bup, na lisufuria au nini, kakae tu bila kupumua, weka huku na michanga huku, ziba kabisa vizuri, katakufa kwa sababu hakapati pumzi. Mwenyewe vizuri eh? Huo ni mti wa mnyanya. Mnyanya una kazi nyingi sana tena sana. Sasa ukakuta mtu ameishiwa damu, hana damu kabisa mwilini, unataka umuongezee damu, basi chukua majani ya matembele, matembele kama matembele au majani ya viazi, ponda ponda yale majani, ponda ponda na majani ya mnyanya, kamua vizuri kama juice, kisha unampa mgonjwa kikombe kimoja asubuhi, kikombe kimoja jioni. Afanye hivyo ndani ya siku 5, akapime, maana ukizidisha inaweza damu ikazidi. Hii ni dawa ambayo nimewapa, ni nzuri sana tena sana. Nyanya yenyewe tunda lake ni dawa mzuri sana ya mvuto. Unafanyaje? Basi subscribe katika channel ya Babu Haji, kisha utapata faida ya nyanya zaidi na zaidi na zaidi. Wameja sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.